Kwa majina yangu naitwa Edwin Daniel, lakini wengi wananifahamu kama MC Eddy. Ndiye MC ambaye nimesimamia itifaki nzima ya Mwenge wa Uhuru mkoa wa Manyara kwa mwaka huu 2025. Ni uzoefu mkubwa sana kwangu, ni hatua kubwa sana kwangu. Kwa hiyo leo hii ninapozungumza na Walter Habari najivunia, ni kati ya kitu kikubwa sana ambacho nimekiongeza. Kwenye kumbukumbu kichwani kwangu ipo miradi ambayo kimsingi unaona kabisa serikali imegusa maisha ya watu moja kwa moja. Kwa mfano kuna daraja la Kamba ambalo tulilitembelea wilaya ya Mbulu mji, lakini pia kuna mradi wa maji wa karibia bilioni 41 kama sikosei ambao tulitembelea nako ni wilaya halmashauri ya wilaya ya Mbulu pale pale. Kwa kumekuwa na miradi mingi ya kimkakati, lakini mradi ambao wenyewe unanigusa mimi mwenyewe ni mradi wa stendi mpya ya mabasi ambayo ipo Katesh mjini wilaya ya Hanang. Ni kati ya miradi ambayo inaacha kumbukumbu nzuri sana kwenye mbio hizi za mwaka 2025 za Mwenge wa Uhuru. Kauli mbiu inasema tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Ni kauli mbiu ambayo inatuhamasisha. Kwanza, wapo ambao wanaonekana kutokutaka kushiriki uchaguzi. Hiyo haitabadilisha chochote. Badala yake ni tuende tukachague viongozi walio bora, tukawatume yale ambayo tunaona kabisa yanahitaji mabadiliko. Hayo tukawatume viongozi wakayafanya. Lakini kwa maana ya kutokushiriki, hilo mimi siungani nalo. Mimi naungana na wahamasisha vijana, twende tukajiandikishe, twende tukashiriki uchaguzi na tuchague viongozi ambao watatuvusha na kutuwasilishia yale ambayo tunayahitaji sisi. Jambo la kwanza nimejifunza uzalendo. Kwenye msafara ule wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao wanakimbia na Mwenge wa Uhuru, hakuna anayewalipa kwa maana ya wale wasiliana, yani wanapenda. Kwa hiyo jambo la kwanza nimejifunza uzalendo wa taifa, kwa sababu Mwenge wa Uhuru ni kati ya zile alama za uzalendo wa nchi hii. Kwa hiyo nimejifunza uzalendo mkubwa sana. Lakini kama haitoshi, ni kichocheo cha maendeleo. Nimeona namna ambavyo Mwenge unakaribia kufika, unakuta kuna vitu fulani vinafanywa kwa namna ambayo ni ya kipekee. So nimejifunza mambo mengi sana. Of course Mwenge unakwenda kuhamasisha maendeleo. Kwa mfano, narudi pale pale kwenye lile daraja la Kamba ambalo tuliliacha pale Mbulu. Lile daraja kwa muda mfupi uliopita watoto walikuwa hawawezi kwenda shule, hapakuwa na shughuli yoyote inayoendelea, wajawazito, kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo kimsingi zimeshatatuliwa. Kwa hiyo kupitia falsafa ile ya kuleta matumaini pasipo na matumaini, inawezekana kuna watu walipoteza matumaini ya kusoma. Kwa kupitia ile daraja watoto wanaweza kwenda shule, matumaini yamerejea. Inawezekana kuna watu walikuwa ni wagonjwa, wengine walikufa pengine kwa kukosa matibabu kwa sababu hakuna kivuko, matumaini yamerejea. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru una maana kubwa sana unapokuja kwenye jamii na kutembelea na kuona miradi kama hii ambayo inafanyika. Yes, kwa mfano wilaya ya Simanjiro ni kati ya wilaya ambazo nimekuwa surprised sana. Yaani tulikuwa tunatembea kiasi kwamba najiuliza hii bado ni wilaya moja. Ni wilaya ambayo ni kubwa jiografia yake, lakini pia ina miradi ambayo ni ya kimkakati. Iko hatua mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni makabila yanayoishi ndani ya wilaya ile ya Simanjiro na tamaduni zao, kabila la Wamasai, namna wanavyokwenda. Jambo la kwanza nimejifunza unyenyekevu. Ni watu ambao ni wanyenyekevu sana. Hata kama kuna mahali kuna mapungufu, wana namna ya kushughulika na yale mapungufu ya walioyakuta, na unakuta yanakuwa yanafanyiwa kazi zaidi. Yes, nimejifunza unyenyekevu, lakini pia busara ambazo vijana wengi siku hizi tunakosa. Ni kitu ambacho wanakiacha kwetu sisi vijana wa Manyara kama somo kubwa sana kutoka kwao. Ilizoeleka miaka ya nyuma, Mwenge unapokuja zilikuwa ni heka heka sana kwa watumishi, watu wanakimbia hapa na pale. Lakini siku hizi watu wanajua unakuja Mwenge, watu wanakuwa wamerelax. Sawa? Yaani kuna namna watu wanaupokea kwa furaha, wanaona kama ni kitu ambacho kina mchango kwao, sio kusoa adhabu. Kipindi cha nyuma Mwenge ulikuwa ni kama adhabu kwa watu wengine, lakini sasa hivi kila mtu anaufurahia kwa sababu ya namna unavyokuja. Yes, kwa mfano ukiangalia kama pale Haydom Mbulu ambako tumetoka, ukiangalia kama Mbulu mji ambako tumetoka, ukiangalia Hanang yenyewe idadi ya watu ilivyokuwa kubwa, kuna baadhi ya vitu ukiviangalia unagundua kwamba Mwenge umekuwa na msaada mkubwa sana wa kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa mfano, maelfu ya watu hawa waliokusanyika hapa Hanang, Mwenge unapozungumza habari ya kushiriki uchaguzi, kila mtu ataelewa. Haydom, Na eneo mengine yote ya mkoa wa Manyara ambayo tumezunguka, Simanjiro pale kulikuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo bado kuna umuhimu mkubwa sana wa hizi mbio za Mwenge wa Uhuru. Jambo la kwanza, nazungumza na vijana wa Tanzania kwa ujumla, tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, ni Tanzania pekee tulionayo, na amani tulionayo ni tunu kubwa sana ambayo tumeachiwa. Wapo wengine ambao wanajaribiwa kuona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini ukiangalia nchi za wenzetu ambao wamepoteza amani hii, maisha yanakuwa si kama mwanzo yalivyokuwa. Kwa hiyo hatuna Tanzania nyingine, Tanzania tulionayo ni hii, na ipo haja na umuhimu wa kuishi nayo sasa, sio wakati mwingine. Of course MC Eddy ni kijana mzalendo ambaye makazi yake yapo ndani ya mji wa Katesh, wilaya ya Hanang, lakini pia ni mshereheshaji ambaye anajishughulisha na shughuli za matukio mbalimbali kama matukio ya kiserikali, matukio ya harusi, sendoff na mengine. Kwa ujumla kwenye tasnia ya ushereheshaji, hapo ndipo unamkuta MC Eddy kwa ujumla. Siri ni kukutana na watu kama hivi. Kwa mfano, nimeshiriki mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Kila mahali nilikokuwa napita, najitahidi kutengeneza marafiki wapya. Kwa hiyo kwangu mimi, watu ni mtaji mkubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote. Yes, hii ni safari ya kuelekea ndoto yangu. Natamani siku moja nishiriki tukio la kitaifa. Inawezekana ikawa ni Mwenge, inawezekana kampeni yoyote ile ambayo inahusiana na taifa la Tanzania. Ikiwezekana kuzunguka mikoa yote, wilaya zote. Ndoto yangu ni siku moja nizunguke nchi hii nikiwa na wahudumia wa Tanzania kwa karama nilionayo. Ukijaribu kuangalia, nizungumze kwa ujumla tu Mheshimiwa Rais kwa vitu anavyovifanya. Kwa mfano, namna ambavyo upatikanaji wa mikopo hii ya 10% kwa vijana, kina mama na walemavu. Ukijaribu kuangalia kwenye halmashauri zetu, vipo vikundi vingi ambavyo vimenufaika. Kwa hiyo naweza nikazungumza kwa ukubwa sana. Ukiangalia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kwa mfano hii ya Hanang na halmashauri nyingine zote, tumepita huko, tumeona vijana wamewezeshwa. Mchango ni mkubwa. Ambaye anabeza mchango huu hajajaribu kuufuatilia, lakini kupo mchango mkubwa sana ambao serikali na viongozi wake kutoka ngazi ya juu mpaka ngazi tulionayo wanafanya kazi kubwa sana. Of course unafahamu kwamba kama hujaoa wewe kijana Mtanzania, kama hujaoa usioe kabla hujafika Hanang. Huu ni wito wangu kwa vijana wote wa Tanzania, kabla hujaoa usioe kabla hujafika Hanang. Huu ni wito wangu kwenu. Kwa nini? Makabila yaliyopo ndani ya mkoa wa Manyara, hasa wilaya ya Hanang, Mbulu, Babati na Simanjiro, ni makabila ya Wairaki, Wamasai na mengine yote. Haya ni makabila ambayo yanatoa mabinti wazuri sana. Haimaanishi mabinti wengine si wazuri, lakini kwa mkoa huu usioe kabla hujafika mkoa wa Manyara na wilaya ya Hanang. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama mceddy_88, unanipata hapo. Lakini TikTok MC Eddy, Facebook unapatikana kwa jina la Eddy Dani, lakini MC Eddy pia unanipata. Lakini pia kwa namba za simu 0689 40 89 88, 0689 40 89 88. Nafika popote pale. Kwa maana ya booking ya shughuli mpaka sasa kwa mwezi huu wa saba, nafasi imejaa. Lakini kuanzia mwezi wa 8 na kuendelea nafasi ipo. Yes.